Rafiki yangu, ninakukaribisha katika ibada hii ya asubuhi, ikiwa ni siku ya Ijumaa njema, asubuhi njema ya baraka. Karibu katika ibada hii na asante mno kufuatilia Madhabahu ya Faraja katika akaunti ya YouTube, na asante kwa kufuatilia pia live streaming ambazo tunazifanya katika akaunti ya TikTok kwa jina Rev Zawadiel Maruchu, maneno madogo madogo, small letters. Mungu akubariki na tuendelee kumfurahia Bwana wa ukombozi wetu pamoja. Na ibada hii tunaianza tukilitaja jina lake Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu pale uliposema amen. Tuombe. Mungu wetu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tunalimidi na kulinua jina lako. Asante kwa ajili ya asubuhi hii njema, asante kwa ajili ya asubuhi ya baraka, asante kuturuzuku pumzi ya uhai, asante kwa zawadi ya uhai Yehova. Tunasema asante kwako kwa sababu umekuwa mwema. Wewe uliye mchungaji mwema, uliye mchungaji wa taifa la Israeli, wewe ambaye ni mchungaji juu ya maisha yetu, hatuna Mungu mwingine, ni wewe uliyetupigania tangia tulipoenda kwenye vitanda vyetu tukalala kama wafu. Mungu ulikesha kwa ajili yetu, na ndani ya usiku mnene ambao Mungu unapitisha, ambao usiku huo unapitisha mambo ya hatari huko nje, waganga, wachawi, mapepo, majini, ushirikina wa kila aina unazunguka huko, lakini ulitulinda ukaweka ukuta wa moto kutuzingira familia zetu na watoto wetu pamoja na vyote ulivyotupa. Tunalihimidi na kuliinua jina lako Bwana. Tunasema ni wewe peke yako uliyetusaidia, wala si mwingine. Basi lihimidiwe jina lako ndani ya siku hii ya Bwana, ukatubariki na kutulinda. Neema yako iendelee kutufuatilia, tusikuache ya Bwana. Asante kwamba utatupa chakula na cha kunywa. Asante kwamba utatupa uhai. Asante kwamba utatupa na watu wema wa kutuzunguka. Asante kwamba utafunga milango yote adui asiweze kupata nafasi ya kutushinda wala kutusumbua. Asante kutubariki na siku hii ikawe njema mbele za macho yako. Ee Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sikia kuomba kwetu, na kila mwenye pumzi aseme amen. Basi wapendwa, nitaimba wimbo huu nambari ya 25 katika kitabu hiki cha Tenzi, na kitabu cha Tenzi ni kitabu kinachoimbwa kwenye makanisa mengi sana, yale makanisa haya makanisa makubwa na yale makanisa mengine madogo madogo, lakini karibu sana. Na wimbo unasema, nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia. Ni nambari ya 25 kwenye kitabu chetu cha Tenzi, na Mungu akatubariki sana. Nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia, kwa bei ya mauti yake nimekuwa mtoto wake, kombolewa, kombolewa, na kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa. Mimi mwana wake kweli, kukombolewa na furahi kupita lugha kutamka, kulionyesha pendo lake, nimekuwa mtoto wake, kombolewa, kombolewa, na kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa. Ah, mimi mwana wake kweli, Nitamwona uzuri wake, mfalme wangu wa ajabu. Na sasa najifurahisha katika neema yake, kombolewa, kombolewa, na kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa. Mimi mwana wake kweli, najua taji nimewekwa mbinguni tayari kwangu, muda kitambo atakuja, ili alipo niwepo, kombolewa, kombolewa, na kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa. Mimi mwana wake kweli. Haleluya! Nimekombolewa na damu ya Yesu aliyonirehemia kwa bei ya mauti yake, ni mtoto wake. Kama wewe ni mtoto wa Mungu kwa njia ya kukombolewa na Yesu, sema amen. God bless you. Na ujumbe wa neno la Mungu asubuhi hii ni kutoka katika kitabu cha Nabii Isaya mlango wa 46 mstari wa 6. Nitasoma tena mstari wa 8. Kitabu cha Nabii Isaya mlango wa 44, nitasoma mstari wa 6, baadaye nitasoma na ule mstari wa 8. Ninasoma neno hili katika jina la Bwana, na kama una imani sema amen. Neno la Mungu linasema, Bwana mfalme wa Israeli, mkombozi wako, Bwana wa majeshi asema hivi, mimi ni wa kwanza na mimi ni wa mwisho, zaidi yangu hapana Mungu. Mstari wa 8, msiogope wala msifanye hofu. Je, sikukuhubiri haya zamani na kuyaonyesha? Na ninyi ni mashahidi wangu. Je, yuko Mungu zaidi yangu mimi? Hakika hapana mwamba, mimi sijui mwingine. Amen. Mpendwa mtoto wa Mungu, kama ungetamani kujua ushuhuda wa Mungu wako uliye naye, kwamba unaye Mungu mkubwa kiasi gani, neno hili lilolisoma ni sehemu ya mistari itakayokusaidia kukiri ukuu na uwezo wa Mungu, to confess the mightiness of your God. Unajua, ukiaminicho ukikiri. Na asubuhi ya leo nimeleta ujumbe huu kwa msaada wa Roho Mtakatifu ili iweze kuwa ni sehemu ya ushuhuda wako, kwamba uweze kuambia wengine habari ya uzuri, habari ya ukuu wa huyu Mungu. Ni kweli wewe ni mwana wa ufalme, lakini vizuri pia ujue huyu unayemtegemea, huyu mfalme unayemtegemea ni mkuu kiasi gani. Bwana asifiwe. Sikiliza tena, neno la Mungu linasema, neno la Mungu linasema, Bwana mfalme wa Israeli, mkombozi wako, Bwana wa majeshi asema hivi, Mimi ni wa kwanza na wa mwisho, na zaidi yangu hapana Mungu. No God, no God apart from him. Hakuna Mungu zaidi ya huyu Mungu. Tunaye Mungu wa Ibrahim, tunaye Mungu wa Isaka, tunaye Mungu wa Yakobo. Sema amen. Mungu mwenye nguvu zote, Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, Mungu anayefanya mambo yakatokea. Tunaye huyo Mungu, tunaye huyo Mungu. Yeye ni Alfa, yeye ni Omega, yeye ni mwanzo na yeye ni mwisho. Yeye ndiye mwenye uhai wako. Alikupa uhai kupitia pumzi ya uhai, na ana uwezo wa kuichukua akitaka, siku utakayokufa au siku ambayo mimi nitakufa, siku ambayo nitaondoka huku duniani. Yeye ni Mungu na zaidi yake hapana Mungu. Hivi hawa wanadamu wanaokuzunguka watakufanya nini? Better trust the process. Better trust this living God ambaye yeye ni Alpha. Alpha maana yake ni mwanzo, tena yeye ni mwisho. Ana maisha yako mwanzoni na ana maisha yako mwishoni, na hapa katikati yeye anabaki kuwa mchungaji wako mwema. Atakuchunga, atakulinda, atakusaidia na atakushika kwa mkono wake wenye nguvu. Ndipo mstari huu wa 8 anasema, msiogope wala msifanye hofu. Je, sikukuhubiri haya zamani na kuyaonyesha? Na ninyi ni mashahidi wangu. Je, yuko Mungu zaidi ya mimi? Is there any God apart from me? Je, yuko Mungu zaidi ya mimi niliyeziumba mbingu na nchi, nikafanya kila kitu kinachokuwepo kwa jinsi kilivyo? Na Ayubu mahali fulani anasema, je, nani anayejua upepo unatokea wapi, unaenda wapi na unaishia wapi? Ni nani? Ni nani anayejua jinsi mifupa inavyofanyika kwenye tumbo la mama mjamzito? Who knows? Jinsi ambavyo yule zygote, kile kitoto kinakuwa formed kwenye tumbo la mjamzito, nani anayejua? Huyu Mungu Alfa, huyu Mungu Omega ni Mungu wako, ndiye aliyekuruhusu uishi siku hii, aliyekuruzuku kuiona asubuhi hii njema ya Ijumaa hii njema tunapoelekea weekend. Hatuna Mungu mwingine. Your God is God of Alpha and Omega. Hakuna wa kukutishia. Akitokea mwanadamu akikukoromea, mwambie brother, my sister, my mother, mimi ninaye Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na huyo Mungu wa Yakobo. Na huyu Mungu kwangu ni Alfa na Omega. Huwezi kunifanya kitu, maisha yangu yako mikononi mwake. Mimi ninalindwa na nguvu za Bwana, mimi ninalindwa na nguvu za Mungu. My friend, my dear, niko hapa kukuambia kwamba yuko Mungu na zaidi ya Mungu hapana Mungu. Endelea kumtegemea, endelea kumwekea tumaini lako. Yeye ni asili yako na yeye ndio atakaye conclude, atahitimisha maisha yako. Tuendelee kumwamini, tuendelee kufurahia nguvu zake, na yeye anasema zaidi yangu hapana Mungu. Tunaye huyo Mungu ambaye cannot be compared with the other gods. Katikati ya miungu hakuna kama huyu Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Yakobo. Unapoenda kazini, unapoenda kwenye biashara zako, unapoenda kwenye kibarua chako, Mungu huyu aende na wewe, akupe neema, akufurahishe, akuinue, akutegemeze kwa jina la Yesu, na furaha ya Bwana iwe ni nguvu zako. Akupe chakula, akupe cha kunywa, akupe na fedha zishikike kwa mikono yako, ambariki mke wako, abariki mume wako, abariki watoto wako, wawe vichwa na wala si mkia. Siku hii tuishi chini ya neema ya Bwana, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu ambaye ni Alfa na Omega, na zaidi yake hapana Mungu. Mungu akubariki sana, Mungu akutendee mema, uishi kwa furaha mbele za huyu Mungu ambaye katikati ya miungu hakuna kama huyu Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Inamisha kichwa chako na upokee baraka za Bwana. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili, akuinulie uso wake, akupe amani, katika jina lake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. God bless you and see you shining. Ubarikiwe sana na